Mimi nataka leo muamue. Unajua sijui mumeamua namna gani, mnaweza kuwa naongea hapa na mumeamua itupiliwe mbali. Nataka kuwasihi tusikubali hiyo maneno tunasikia huko nje negative yenye inafanya watu wafikirie CDF haisaidii. NG-CDF, na tuliongezea NG, National Government, kwa sababu hatutaki ichanganyike na hii ya county government. Hii yetu ni National Government Constituency Development Fund. Hakuna mahali MP ana sign check ya kusema ati tupatiane basari hapa na pale. Hizo check zinasainiwa na wafanyikazi wa serikali wenye wameajiriwa. Kuna fund manager, kuna committee. Kazi ya member of parliament ni ile tunaita ya oversight. MP kazi yake ni steward tu, anaangalia vile fund inaendelea. The same way we oversight other funds of that are released by the national government. Vile tuna oversight funds za nchi zenye zinapitia Parliament, National Assembly budget. Vile tuna oversight hizo ndio tuna oversight NG-CDF. Kwa hivyo mwenye anasema NG-CDF iondolewe kwa sababu MP anafanya oversight, anatakiwa aende kwa katiba, abadilishe katiba, aseme katiba isikubalie iondoe function ya oversight ya member of parliament, kwa sababu hakuna pesa ya mjumbe ya kutumia. Hiyo pesa yote ni ya mwananchi, kama vile kuna pesa zingine zenye tunafanyia oversight. So CDF iendelee, na wananchi hapa Ndia wamekubali kwa kauli moja ya kwamba NG-CDF tukifanya public participation leo iendelee.